Majina mimi, jina langu la ubatizo ambao ni ubatizo naitwa ni Simon, lakini jina langu la mziki ambao nafahamika ninaitwa Ngosha Masanja. Nilikuwa mwanamuziki wa dunia, nilianzia bendi hapa Tabora ilikuwa inaitwa Senso Marunde. Yaani kwa kweli ushuhuda wangu ni mrefu sana, Mungu alikonitoa ni mbali. Kama jinsi nilivyokuambia, nilikuwa mwanamuziki wa dunia, kwa napiga muziki ya dunia. Nilianzia bendi ya Tabora Jazz hapa Senso Marunde. Kipindi hicho hata Yesu simjui, sijui habari zozote. Ni kipindi hicho naitwa Bwana Mudi Wo Wo. Kuna rap yangu ilishika sana hapo, ilikuwa nasema ale mama natesa uo uo kwenye fani, Sense mama Lunde natesa uo uo kwenye fani. Kipindi hicho niko hapa Tabora. Basi nimefanya kazi ya muziki hapa, lakini nimefanya kazi kwa hali ngumu sana. Unajua muziki ya dunia, kama hujafanya uchawi bado hujatoboa. Kama hujashika dude lolote, jini au kitu chochote, haujatoboa. Basi nikawa niko hapa Tabora, nikakutana na mzee mmoja akaniambia, kijana, unataka kufanya muziki lakini hauwezi kutoboa. Nitafute kesho, kuna sehemu moja nikupeleke. Nikashangaa yule mzee akaniambia, nipeleke wapi tena? Akaniambia jitahidi kesho unitafute kuanzia saa 3 usiku, kuna sehemu nitakupeleka. Basi nikajitahidi kweli, ilipofika saa 3 nikaenda paka kwake. Nilipomkuta akaniambia inabidi twende Miogoni. Miogoni huko chini, nilipofika paka akaniambia, bwana, kuna mtaalamu mmoja nitakupeleka. Hii kazi ya muziki hauwezi kufanya bila kufanya maarifa, hauwezi kutoka. Hii muziki lazima uloge, lazima ufanye chochote ili uonekane, nyota yako ikue. Nikasema sasa nyota yangu itakuwa vipi? Akanambia basi subiri. Huyo mzee alikuwepo paka akamwambia inabidi umshughulikie kijana. Basi wakaanza kunishughulikia, akanambia inabidi twende makaburini. Nilipofika makaburi, na mimi makaburini mwoga, kipindi hicho natetemeka, nafika pale naogopa. Yule jamaa akanambia usiogope, itabidi ulale hapa kwenye makaburi mpaka saa 11, alafu mimi nitakuja kwa ajili ya kuelekeza maelekezo mengine, kisha hapo mtihani wako utakuwa umemaliza. Na mimi sasa nikaa naogopa sana, naogopa sana, taanzaje kulala kwenye makaburi tena? Lakini nikajipa moyo, nikasema mimi ninaitwa Ngosha bwana, mimi ni mwanaume bwana. Ngosha Masanja kwetu si Wasukuma, ni mwanaume. Nikasema bwana, mimi nitalala kwa sababu natafuta pesa, na mimi nataka niwe maarufu, nataka nijulikane na dunia inijue ni nani katika kupitia kazi ya muziki hii. Basi nikalala juu ya kaburi pale, nikafunikwa na shuka jekundu, nikalala, nimelala, nimelala. Ilipofika saa 11 nikasikia jamaa kaja. Alipokuja akaniambia, kijana wangu, umejitahidi, umeweza mtihani huu, yaani umefanya kitu kizuri sana, na kuanzia sasa hivi kila sehemu watu watakupenda na nyota yako itawaka na kila mtu atakukubali, chochote utakachofanya itakubali. Nikapewa maji pale na makombe ya kuloani pale, nikaoga, ikavunjwa nazi, nazi ilivyovunjwa nazi ikaonekana haijajifunika, ikawa wazi, yaani kwamba inamaanisha kwamba tayari mambo yangu yako wazi. Basi hiyo siku nilikuwa napiga show maeneo moja panaitwa Peoples, karibu na Mwanaisungu. Kulikuwa na ka ukumbi fulani zamani hapo palikuwa panaitwa Peoples, Isungu pembeni yake, karibu na waziri pembeni yake hapa, lakini ni muda mrefu sana. Basi nimefika siku hiyo kwenye show, watu wamenipokea kwa wingi, wamefurahia kazi yangu mpaka wamenibeba, kunibeba, wameanza kunishangilia. Tukawa tunapiga mara African House, mara tunapiga wapi, basi nikajulikana sana. Siku moja bendi moja ikatokea kutoka Dar es Salaam. Walipokuja hapa, walikuja nakumbuka ni hao walikuwa ni Twanga Pepeta. Ilikuwa mwaka kwenye, ilikuwa 2000, kwenye 2000. Mwaka 2000 ndio nilikuwa hapo. Basi nilivyokaa pale, walipokuja ile bendi ya Twanga Pepeta, Asha Baraka akataka kunichukua, lakini sikutaka mimi kuondoka. Mimi nikafunga safari mimi mwenyewe nikaenda mpaka Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam sikukaa, nikapitiza nikaenda Zanzibar. Kufika Zanzibar siku hiyo nilifikia Ngome Kongwe. Kufika Ngome Kongwe kipindi hicho nilikuwa na hilizi kubwa sana. Nilipewa na babu ya Miogoni huko. Nilikuwa nikiiminya ile hilizi watu wote wanachanganyikiwa. Unaona? Basi nilipofika pale Ngome Kongwe nikaimba, nikaimba kule kuimba na shuka tu. Kuna bosi mmoja akatokea akaniambia, bwana kijana, nimekubali kazi yako. Inabidi nikukabidhi bendi, uanze bendi hapa Zanzibar. Kila kitu nitakufanyia. Lakini sasa inabidi uingie tena maagano mengine ya kichawi, kwa sababu muziki ile huwezi bila kukupiga bila uchawi. Basi nikakubaliana na jamaa, Tukaanza bendi, mazoezi tukaanza huko Kiwengwa, sehemu pale hotelini Kiwengwa huko. Mazoezi, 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 mazoezi. Nikapelekwa kwa mtaalamu tena mgeni hatari. Nikaenda sehemu hiyo nikafukiwa chini, kabakia kichwa tu. Unaona? Nikaambiwa utabaki hapa mpaka kuna kitu kimoja kitakuja, hicho kitu unachokiona wala usiogope wala usikimbie. Nikawa kwenye wasiwasi, kitu gani, kitu gani? Nimekaa pale, nimekaa pale, nimekaa. Baada ya kuona nikaona bonge la joka limekuja jekundu. Lilivyokuja ile joka likanizunguka, likanizunguka, likaanza kunilambalamba. Mimi kipindi hicho natetemeka mwili wote, kwenye suruali huku nishakojoa, nimeshajiharibia kila kitu, lakini mwili wote unatetemeka. Lile joka baadaye likatoka, likajikunjua, likaondoka. Lilivyoondoka kidogo nasikia mtu anapiga mruzi, kumbe ni yule mzee. Alivyorudi akaniambia, kijana wangu, umeshinda, umeweza kazi, wewe kweli ni Ngosha Masanja. Sasa hivi yani Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima watakujua ni nani. Basi bendi ikahiti sana. Bendi yangu ilikuwa inaitwa Tamarin Bendi. Watu waliofuatilia kwenye shooting siku zote napigwa sana, yani shooting yangu nilikuwa na nyani begani. Huyo nyani nilikuwa kwenye begani, nilikuwa na rap Kisukuma kwa sababu mimi niliingia na style yangu ya kurap Kisukuma. Ale kashinaka nina, kashinaka dada, kashinaka lelo, kashinaka ale bamayo, batata, kalugolo nyango kalugola. Basi watu wakapenda sana, jamaa ana rap kama Kikongo lakini ni Kisukuma, kwa sababu nilitengeneza melody na kutokana na yale maagano nilifanya, basi nikaiti sana. Tukahamia Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam bendi nyingi zikanipenda sana. Asha Baraka kanichukua. Kunichukua Asha Baraka, kuna bendi alianzisha Twanga Chipolopolo. Baada ya Twanga Chipolopolo kuanzisha, alianzisha wakina Banza Stone, ikawa imekufa. Ndio tukachukuliwa sisi na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Elisto Nangai. Mimi ndio nilikuwa rapper pale Twanga Vibration Sound pale Twanga Pepeta. Basi tumepiga kazi, tumepiga kazi, kupiga kazi. Rap yangu ya kwanza ni rap ya Kisukuma inaitwa Ale Nzogo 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 twikala nzogo kashinaka wizalo pola manundo ngosha masanja. Unaona? Basi nikaiti sana, nilipohama tena bendi, nikaenda bendi nyingine tena, nikaenda From Academia, nimetoka pale nikaenda bendi inaitwa Stono chini ya kiongozi Maru Stonch. Unaona? Nimetoka pale, ni bendi nyingi ambazo nimezunguka pale. Lakini pake kafikia sasa nikaja kukutana na Yesu. Sasa baada ya kipindi kile kana nafanya magano na kwenda kufanya uchawi, nafanya kila uchawi, kila nikilala usiku kuna mtu ananitokea anawaka moto, lakini simuoni sura wala simuelewi ni mtu gani. Ananiambia, kijana, acha hiyo njia unaokwenda nayo, sio njia sahihi. Kwa sababu ilifikia kipindi fulani nitoe mtoto sasa kwa ajili ili nizidi kupanda tena linki zaidi kwenda juu, niue mtu, kwa sababu kafara ndogo ndogo nilifanya, lakini ikafikia sasa wanahitaji nitoe kabisa mtoto. Kafara ndogo ndogo ambazo tunazifanya ni kafara za kuku, mbuzi, ng'ombe, hizo ilikuwa ni kafara ndogo. Sasa wakawa wanahitaji kafara ya kutoa damu ya mtu. Nilikuwa natoa ni baada ya zile kuku nilikuwa natoa, kama ni ng'ombe unaambiwa utakaa miaka miwili alafu unatoa ng'ombe tena. Kama ni mbuzi baada ya mwezi mmoja unatoa tena mbuzi. Unaona? Nikishachinja ile nyama nachukua nagawia tu watu wanakula. Baada ya hapo sasa kila ninapotaka kufanya vile kuna kitu kinakuja kinaniambia, kijana, achana hii kitu. Acha hii kitu. Sasa mimi nikaa ni mkaidi, nikaa ni mbishi sana, sikutaka kusikia hiyo kitu. Unaona? Naenda kwenye show. Siku moja nikakutana na mchungaji mmoja. Akanambia, sasa bwana, wewe unahitajika uokoke, mpe Yesu maisha yako. Nikasema, bwana, mimi siwezi kuokoka. Siwezi kuokoka kabisa kwa sababu kipindi hicho maisha yangu yameshakuwa mazuri na niko vizuri. Yaani niache masuala kabisa ya kula bangi. Nimeshazoea kula bangi kwa sababu nilikuwa mvuta bangi maarufu sana, pombe sana. Unaona? Basi ikafikia sasa siku moja tena lile agano lilikuwa limechoka. Wakaniambia, sasa kama hutaki kutoa mwanao, sasa inabidi utoe mama yako. Nikasema kwa mama siwezi kutoa. Yule jamaa wangu alikuwa amenifuata akaniambia, bana, usijali, kuna sehemu moja nitakupeleka ili ukafanye agano zuri ambao utakubaliana nao, ni watu wazuri. Mimi sikuelewa ni watu gani. Akaniambia tutakwenda sehemu fulani. Ilikuwa ni usiku. Tulipofika pale usiku, jamaa kupiga baharini, maji pakapasuka. Kule chini kaanza kuona majengo, mara tukaingia chini ya kuzimu. Basi nilipofika kule chini ya bahari kuzimu, nimeingia Nimeingia geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, nikasikia makofi yamepigwa. Pa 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 kama tatu. Kuangalia mbele nikaona ukumbi mkubwa. Kwa baadaye naenda kule ninaona binadamu, mwanamke mzuri sana amevaa taji, lakini huku chini ni kiwiliwili cha samaki. Yule mjamaa kwa amenipeleka ananiambia, hapa ndo umefika penyewe. Sasa hapo ndo utakuwa maarufu sana. Wewe chochote utakachofanya, yani wewe bwana wewe ni hatari. Kipindi hicho hata wanamuziki wengine hawajasikika. Mimi nilikuwa ndo nasikika sana. Basi yule jamaa akaniambia utakaa kwenye kiti, nikakaa kwenye kiti. Ghafla nikaona Malkia kaingia. Malkia alipoingia pale akapiga makofi ya kwanza pa pa, ya tatu nikaona vikombe vinapita. Vikombe vile nikauliza, jamani kitu gani? Akanambia kuna kitu inabidi unywe. Nikasema ni kitu gani? Kuangalia ndani kuna damu. Akanambia hii damu inabidi unywe, ukishakunywa hii damu tayari umeshakuwa muunganiko pamoja na hawa watu. Basi nikachukua ile damu kweli nikainywa, nikailamba tu, sikuinywa mimi, nikagusisha tu. Basi wakafurahi, wakaniambia kuanzia leo umeshakuwa mshirika, tutakuwa pamoja. Basi nikafumba macho, kufumba macho kujikuta niko nje ya bahari. Nje ya bahari kule nikajikuta niko maeneo ya Msasani kabisa, nishatoka tayari ndani ya bahari, siko tena kule kuzimu. Basi nikaendelea kwenda kwenye kazi, maisha yangu yakawa mazuri sasa. Nikawa nafanikiwa sasa. Ikafikia siku ile Malkia akanitokea ndani. Sengine nimekaa ndani namuona anatokea. Anaambia sasa zamu yako ya kwenda kutoa kafara na wewe. Nikasema kafara gani? Anaambia sasa inabidi usababishe ajali yoyote ambayo unaweza ukatoka mwaga damu, kwa sababu wewe ulikunywa damu, ulitumia damu zetu, na wewe tunahitaji sasa ufanye kitu hicho. Yani ndani yangu nikawa ni mwoga sana. Sasa kipindi hicho walinifundisha kidogo, sikuwa nimeelewa sasa ya kuwa dipu, kwa sababu nilikuwa bado niko mgeni mgeni. Ndio nimeingia kule, kuingia kwenye maagano yao na kubaliana na watu wa kuzimu huko, huko baharini huko. Basi nikakubali, nikasema bana sawa, kama kutoa nitatoa. Lakini yule mkubwa akawa analazimisha, anaambia bana hapana, jitahidi, kama utashindwa wewe basi toa hata mwanao au utoe mama yako. Sasa hapo kukawa ni kitu ambacho kinanisumbua sana. Ndani nikilala sina amani. Usiku tena yule jamaa ananitokea na waka moto. Anaambia nimekwambia hii njia unayokwenda nayo, achana nayo, achana nayo, nifuate mimi. Mimi naamka asubuhi nachukua tu kama ni ndoto, naona kama ni naenda kuchukua bangi kwanza navuta. Naona hii ni kama huyu mtu kwanza sielewi ni kitu gani anaambia vitu hivi. Taachaje mziki mimi? Na mziki bila kulewa nitauchezaje? Inabidi nilewe, nivute, nifanye vitu vyote vibaya ambavyo shetani anataka nivifanye. Basi ikatokea sasa siku moja mchungaji mmoja akaniita. Alikuwa maeneo ya Mbezi, anakaa maeneo ya Mbezi pale. Jogoo, ukifika Mbezi Jogoo Atigara ndio akawa amechukua ukumbi pale. Yule mchungaji akanambia jitahidi bwana uje kwenye maombi. Nilipoenda kwenye maombi siku ya kwanza akanisalisha sala ya toba, nikakubali. Sasa sala ya toba tukafanya maombi, fanya maombi, fanya maombi. Siku hiyo nikarudi. Niliporudi tu ndani, mkuu wa kuzimu baharini akanipigia, akajitokeza mbele yangu. Akanambia tulishakwambia usiende kanisani, usifanye maombi yoyote, leo umekwenda kufanya maombi hayo, tunakuhitaji uje huku mara moja. Basi yule jamaa wangu anipigia tena, yule coordinator wangu alikuwa ameniunganisha kule. Bwana inahitajika twende kule chini. Basi tukaondoka tena. Kufika pale kapiga mayai yake kama kawaida matatu, kupiga mayai matatu pakafunguka, tukaingia. Tulipoingia kule chini moja kwa moja yule mkuni yule malikia nilimkuta siku analia. Lakini kulia kwake nikaa naona tu damu nyekundu inatoka. Alikuwa na hasira sana. Akanambia angalia mkono wa kushoto. Nikaangalia kuangalia nikakuta kuna majini mengine amepasuka kichwa, mengine amekatika miguu, mengine hayaoni, mengine yani yako tu pale amekaa. Akanambia ndio maombi ambayo mliyofanya wewe na mchungaji wako, unaona hii hasara umeifanya. Sasa wewe hautarudi. Wewe inabidi ubaki huku. Mimi hapo naanza kutetemeka sasa, Mungu wangu. Yule jamaa akanambia tulia, usiwaze. Mimi nitajua jinsi ya kukuombea ruksa. Wewe kaa kimya tu. Basi kakaa kimya, wakasema huyu hatarudi. Hatarudi kabisa kwa sababu kile tunachomwambia afanye hataki. Tulimwambia atoe kafara hataki, tulimwambia afanye hivi hataki. Sasa huyu hatatoka huku. Nikachanganyikiwa sana, nikabaki ndani ya moyo naogopa. Yule jamaa wangu akasimama akasema, mkuu, Ninaomba huyu jamaa kwa sababu haya mambo alikuwa hajui na ndio ameanza. Mimi niko mbele kwa ajili ya kumwombea, msamee sana, msamee, hatarudia tena na ataenda kusababisha ajali ambayo nimemwambia. Basi akasema kama atafanya hivyo tutamsamehe, lakini tunahitaji atoe mwanaye au mtu yote atoe. Unaona? Basi nikafumba macho, kufumba macho na tukajikuta tumeshatokea tuko nchi kavu. Akanambia, ndugu yangu usiende tena masuala walokole, watu wanapiga fire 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 fire, ni watu sio wazuri. Wewe usiende masuala yale, usiende. Nilipolala usiku wake Mungu tena akanitokea. Unaona, mimi sikumjua kama ni Mungu kipindi hicho. Aliponitokea yule jamaa akanambia, kwa nini hutaki unakokwendea sasa unakwenda kufa wewe? Mimi nikawa ni mbishi. Basi siku hiyo tena nikaenda kwenye mkesha, mchungaji naye akanifuatilia sana. Akaniambia njoo kwenye mkesha, nikaa mbishi. Kumbe ile siku wameandaa kunitoa kafara mimi. Ilikuwa nitolewe kafara kwa maana nilipigiwa simu ilikuwa mchana. Wakaniambia Ngosha Masanja, tunakuhitaji leo uje kwenye show sehemu fulani. Nikauza ni sehemu gani? Ni njia ya Bagamoyo Road ya kwenda Bagamoyo. Hiyo tuna sehemu moja tunapiga katikati hapo. Sasa na mimi nilikuwa maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, ndio huyu mchungaji wangu alikuwa maeneo pale. Nimeenda kwenye mkesha kwenye hilo kanisa. Nimekaa kwenye mkesha, nimekaa kwenye mkesha, ilipofika saa 6 roho ingine kanambia anza kurudi. Na hao watu walikuwa wameshanipigia simu kwamba niende kwenye show. Na mimi kwenye show sikwenda, nikazima simu. Nikaenda kwenye mkesha. Nikasikiza roho ya kwenda kwenye mkesha. Nimeenda kwenye mkesha, nimekaa kwenye mkesha, saa 6 ilipofika basi nikaanza kurudi. Narudi, nachukua bodaboda naanza kurudi, kuna gari kubwa sana ilinipita nyuma yangu. Ikataka kunigonga, ikapita. Kupita ikaenda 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 kule mbele nikasikia bwa. Sikuelewa ni kitu gani. Bodaboda akamwambia rafiki yangu, wahi kimbia tu, wahi ni kitu gani kuona. Tumewahi kukimbia kufika pale. Wa kwanza kufika nikamuona yule jamaa wangu alinipigia simu, nikaona wanamuziki wenzangu wengine wamekufa pale, wengine wamepasuka ubongo, kichwa, kila kitu ndani ya roho. Nikasikia yule mwanamke akaniambia, una bahati sana kwa sababu ulikimbilia kwenye mkesha. Hii ajali nilikuwa ya kwako. Nikakuta wengine wamekufa, watu wengine wamekufa na muziki pana wafahamu. Redioni wakaanza kutangaza Ngosha Masanja amepata ajali, kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza kuona ile ajali. Kuna rafiki zangu wengi ambao walikufa, nilikuwa nawajua walikufa kwenye hiyo ajali. Unaona, nilipofika pale, mimi wa kwanza kushuhudia ile ajali. Nafika pale naona mchasho mwingine amepasuka ubongo, mwingine damu imetapakaa pale chini. Narudi nyumbani, yule mwanamke tena wa baharini kuzimu akanitokea. Hivyo nitoka akaniambia, una bahati kwa sababu hii ajali tulikuwa tumeshakuandalia ni wewe, kwa sababu umeshakuwa mkaidi, na kama hutaki sasa tutakuondoa, tutakuchukua ni wewe, hatutakwambia chochote wala tutafanya chochote tena. Basi mimi nikawa sina raha, nikaa mnyonge sana, nikaa mnyonge sana. Leo ingine kanambia, nenda kanywe bia. Nikaenda nimetoka kwenye maombi hapo kwenye mkesha, na Mungu ameshaniokoa tayari pale. Nikaenda kutoa bangi kwanza siku hiyo, nikavuta bangi sana, vuta bangi, nikanywa pombe, nikaanza kulia mwenyewe, kwa sababu kisha kunywa vile vilevi vinaanza kukupelekea tu kuanza kulia. Nikaanza kulia kulia kulia, nikasema mambo mbona nichanganya, huku kuna mtu ananiambia ananiita, huku naona ananiambia niache, huku nako maisha yenyewe magumu, nafanyaje sasa? Nimekaa roho inaniuma sana, nikasema bana, hapana, mimi naachana na masuala yote, sitaenda kule, bali nibaki kwenye muziki tu, nipige hivyo hivyo bila dawa, niendelee kulevi wangu, niendelee kunywa. Marafiki zangu wengi wananifuata, wengine wananiambia bwana, ndugu yangu, kwa nini huonekani? Nikaona bwana nitulie kwenye muziki. Nimeendelea, nimeendelea, nimeendelea. Kumbe lile agano nilifanya la kwanza na yule nyoka, kuna sumu alikuwa anipaka. Ghafla nikaanza kuona mwili wangu ukaanza kubanduka magamba kama nyoka, kubanduka magamba kama nyoka, kubanduka magamba kama nyoka, nywele zote zikaisha, nikapukutika mwili mzima. Yule mwanamke akanitokea akaniambia, wewe lazima tukuondoe, lazima tukuue. Hali yangu ikawa ni mbaya sasa. Hali yangu ikawa mbaya, kazi sifanyi tena, watu wakaanza kusema jamaa anataka kufa. Ikabidi sasa ndugu zangu wanipeleke nyumbani. Nyumbani kwetu, kwa sababu mamangu mimi anaishi Zanzibar na familia yangu wengine wako Zanzibar, babangu mzazi yuko Zanzibar. Wakanirudisha paka Zanzibar. Kufika Zanzibar hali ni ngumu. Wanamuziki sasa wanamuziki wa duniani wakawa wanapiga mchango ili wachange hela ili wanipeleke India. Kufika Zanzibar bendi za pale so wananijua nao, wakaanza kukusanya ili watafute pesa kwa ajili ya kunipeleka nikafanye nini?
matibabu India, hali imekuwa mbaya. Kila mtu akiniuliza hii tatizo ni nini, lakini naficha. Ndio tatizo la watu. Mtu mwingine anataka kwenda ili afunguliwe, inabidi aongee ukweli wake, alifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nikaa namuoga, nikaa naficha ni kitu gani. Hali ikawa ni ngumu, ni mtu wa kunywesha, kujisaidia pale pale, hoi hoi hoi. Mama yangu ni mtu wa kulia tu. Mama yangu mwenyewe sio mtu wa maombi, sio mtu wa fire. Alipoona hali ile akanitaka kunichukua nipeleke kwa mganga. Nikamwambia mama, usinipeleke, kama kufa niache nife tu hapo. Nimekaa ndani, nimekaa ndani. Siku moja nikasikia tu mtu amekuja. Ni mtumishi wa Mungu. Hodi hodi, hapa ni kwa Zakaria. Ndio. Mimi nimeambiwa na Mungu nije, kuna mgonjwa yuko mahali hapa. Nikashangaa sana yule mtumishi wa Mungu, juaje kama kuna mgonjwa? Mama yangu naye sio mtu wa maombi. Alipoona akataka kunificha. Nikatokeza mwenyewe niko najivuta mgonjwa. Nikamwambia niko hapa bwana. Jamaa akaanza, nimeambiwa na Mungu kuna mgonjwa yuko hapa na hapa na hapa, leo utaenda kupona na Mungu anakuhitaji kwa ajili umtumikie na uachane na vitu ambavyo unavitumia. Sasa akawa anaongea ni vitu ambavyo ananigusa kabisa, vitu ambavyo ninavyo. Unaona, huyo ni mchungaji sasa aliponikuta pale. Akaniita pale niliposogea, akaanza kuniombea, akaanza kuniombea, akaanza kuniombea. Ghafla jasho likatoka. Akanambia, nataka uniambie siri zako zote ulizofanya. Sasa nikaona kuongea mbele ya mama nikaona aibu, mbele ya ndugu zangu nikaona aibu, ni mambo gani ambayo nilipitia, nilifanya mwenyewe. Nikamwambia mchungaji, naomba tukae mbele pembeni nikwambie. Basi nikakaa naye pembeni sasa. Nikaanza kumwambia nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilishai kwenda Sumbawanga, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikapewa paka nyani. Nyani yule sio kuwa nyani, alikuwa ni jini. Na ndio maana nilikuwa nacheza hata muziki, nilipita naye. Nikaeleza kila kitu. Akasema kwa sababu umeeleza kila kitu na inabidi vitu vyao urudishia watu wa kuzimu. Kitu gani kitu gani ulichukua? Nikamwambia niko na mapete na mavitu na mafuvu na mambo mengi ambayo ninayo nilichukua kule. Akasema inabidi urudishe. Nitarudishaje? Akasema yule alikuunganisha inabidi umpigie simu umkabidhi. Kama hutafanya hivyo wewe utakufa, na utubu, uachane na mambo haya, umtumikie Mungu. Mungu anakuita kwa ajili ya kumtumikia. Unaona? Basi nimeombewa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikaanza kuona ngozi inaanza kubadilika, naanza kuwa mweusi. Usiku tena nimelala, yule mtu akanitokea. Akanambia wewe ni mjeuri sana. Nilikwambia toka muda mrefu, achana na mambo haya. Achana na mambo ya kichawi, achana na kujiunga Freemason, achana kila kitu ambacho uko unafanya. Kwa nini hutaki kusikia? Umeona kwa ulikofikia, na kama utaendelea wewe unakwenda kufa. Sasa ni roho yangu ikaniuma sana. Wokovu tena na mimi siujui. Nishazoea mambo mengine. Lakini akaniambia sasa kama umekubali kumkiri Yesu, wewe mkiri tu ili urudi kwa Yesu moja kwa moja, utaona mambo yako yanaenda vizuri na utaanza kumtumikia Mungu. Basi nikamkiri Mungu na kweli hatua yangu ya utumishi ndio nikaanza pale sasa. Nikaanza pale sasa. Na nikapewa masharti, akaniambia usiwe, ule mchungaji akaniambia ukiamua kuwashinda watu wa kuzimu usiwe vuguvugu. Simama sehemu moja. Kama utakuwa mguu huku, kesho huko huku, ni rahisi jinsi ya kukuua. Basi nikaamua kusimama na Mungu, kusimama na Mungu, nimekaa na Mungu kumtumikia Mungu, mpaka kuja kukutana na mtumishi wa Mungu. Huyu tuko naye, tumekuja naye hapa, naye akaanza kuniombea, kuniombea. Basi tukaanza kufanya kazi ya utumishi sasa, kwa hii ya kushuhudia nyumba hadi nyumba. Yule ngedere alirudi baada ya maombi, nilivyofanyiwa maombi ya deliverance ya kufunguliwa, yule kumkuta mle ndani yule nyani hayupo kwenye kile chumba alikuwa ameshamfungia. Nikapigiwa simu na yule babu, kwa sababu kuna babu ambaye aliniunganisha kule Sumbawanga. Nilienda kutafuta uchawi kule Sumbawanga. Ukifika Sumbawanga unavuka unaingia kama unaingia Zambia. Nikavuka nikaenda kule. Nilipofika pale mganga mwenyewe sikumkutaga, nilimkuta mtu wake ambaye amemsimamia, akaniambia ukitaka kukutana na huyu mganga inabidi saa 7 usiku ndio ukutane naye. Saa 7 usiku ni wapi? Akaniambia utanyosha hii njia usiku moja kwa moja ndio utakwenda kukutana na mganga. Ndiko nikomtolea huyo ngedere. Na kweli nikaanza kwenda yule usiku. Nilipofika kwenye ile poli, katikati ya poli nikaona ghafla boom, mto umetokea maji. Naenda kutana sasa hiyo kitu sasa, dawa hiyo ya kuweza kipindi hicho ndio nilikuwa bado niko hapa Tabora, ndio nilianzia kwenda kwanza kule. Nilipotoka yule mganga wa Mihogoni ilivyodunda, nilipoenda Dar es Salaam kuna mtu mmoja akanambia kuna mtu mmoja yuko Sumbawanga ni mtaalamu sana. Ndio nikaenda kule sasa.
Baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu huyu, naye alikuwa ni muda mrefu alikuwa South Africa katika kazi ya huduma. Alivyoniona akaniambia, kweli bwana, wewe una vifungo vingi sana, na bila kukaa kwenye magoti kuomba kufunguliwa hivi vitu havitatoka. Kipindi hicho nilikuwa ni mwembamba, ni hatari sana. Unaona, nimechoka, nimechoka, nimechoka kweli. Ndio tukaanza maombi, maombi, maombi na kujifungua kwa uwazi mbele za Mungu. Basi tukaanza kazi sasa kutumika naye mpaka leo niko natumika na kazi ya Mungu, na huduma yangu ya uimbaji sijaiacha, na tunashuhudia nyumba kwa nyumba, na uimbaji pia nafanya kazi kumtumikia Mungu. Nimeamua kusimama na Mungu. Japokuwa watu walinicheka, rafiki zangu walinicheka, kaona kama huyu jamaa amechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Kwa nini anaacha maisha ambayo alikuwa nayo, anaenda kuanza maisha ya kutembea na ndala, maisha ambayo ya tabu, ya kuanza kwa ziki, shida kwa shida, matatizo. Lakini nilikubali kwa sababu najua ni maagano gani nilipitia. Changamoto kwa kweli kama mimi ni nyingi naziona, kwa sababu changamoto nyingine saa nyingine mnaweza mkaenda kwa mtu mnamshuhudia, lakini akishaona tu mmeingia kwake anafunga mlango kwanza. Anawaambia kwanza, mimi hizo habari za Yesu bwana sitaki kusikia. Vitu kama hivi inakuwa ni changamoto. Lakini unakuta kuna watu wengine kweli unawafikia na wanakupokea vizuri na wanasikia na wanamkubali Yesu na wanakubali kuokoka.
Yes, kwa sababu ya muda tuko nao ni sio rafiki sana. Mimi kwa majina naitwa Pastor Ezras, manake mchungaji Ezras. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kiroma ambapo nilikuwa na mimi Mroma, nilikuwa mtumishi kanisani pia. Ila kwenye miaka 11, nilivyofikisha miaka 11 kwenye maisha yangu tayari niliusikia wito wa Mungu, Mungu kaniita mwenyewe, na nafikiri sikugoma, nitokea miaka 11 hadi leo nina miaka 31 niko katika safari ya Injili. Kwa hiyo nitajibu kwa mfumo huo. Katika kwanza kazi ya Mungu nilianzia mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndio ilikuwa nyumbani, japokuwa kimkoa sio nyumbani, nyumbani ni Kahama, lakini tulipokuwa tunaishi na wazazi hapo Dar es Salaam, exactly Gongo la Mboto, exactly tulikuwa Gongo la Mboto huko, ndio kazi ya Mungu ilianzia huko. Manake nilipata wito wangu na sikugoma, na nilipopata wito wangu huo nilienda moja kwa moja katika kanisa la Full Gospel, nikaanza kusali pale na nikaanza kuendelea pale na kulelewa kidogo kidogo pale, lakini sikuchukua muda mrefu kwa sababu alivyoniita Mungu aliniita katika kazi ya uinjilisti, kwenda mbali sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. In short, kwenye maisha yangu nimefanikiwa kusafiri nchi 33 katika Injili, kwa sababu tokea nimpokee Kristo kwenye maisha yangu sijawahi tulia wala kukaa sehemu moja. Ilikuwa kimiujiza. Nilijikuta tu Mungu ananisaidia kuendaga nje pia. Sana sana nilitumika Zambia nimetumika Lusaka, nimetumika Ndola, nimetumika Mufulira, Chililabombwe, nimeenda Zimbabwe, nimetumika Bulawayo, nimetumika Harare, nimetumika Gweru, nimeenda Afrika Kusini. In short, Afrika Kusini ndo nilichukua muda mrefu sana kwa sababu ilibidi pia nisome. Nikajikuta huko, nikaendelea na kusoma, nikasoma hadi chuo. Ndio Mungu kaja kutusaidia pia, milango ikaja kufunguka kwenda Nigeria, kwenda Kenya, kwenda Somalia, kwenda Ethiopia, Sudani, sehemu mbalimbali tu. Hiyo ndo naweza kusema, isipokuwa ni neema tu ya kipekee Mungu alinipatia, kwa sababu nilikubali kutoka utotoni alivyoniita Mungu, ila familia ilinitenga na kunifukuza. Ilivyonitenga na kunifukuza, nilijikuta mimi ni mtoto wa kanisani. Nililelewa kanisani, nimelala kanisani, nimekulia kanisani, na baadhi ya shule nilizozisoma nimelipiwa ada za shule na kanisa. Ya hapo ndo naweza kuongea kuwa wao ni familia ya Kikristo, lakini walikuwa wanasali katika dhehebu la Roman Catholic. Ya, sasa katika hiyo dhehebu walikuwa wanasali, walikuwa wanapenda niendelee pia katika dhehebu hilo. Ila na mimi kwa wito sikuhubiliwa, nilisikia sauti kabisa ikaniita, na nilijaribu kugoma kwa siku mbili tatu, lakini hiyo sauti ilinichanganya sana. Hadi shuleni nilikuwa nashindwa kujimaintain kabisa nikiwa shuleni, kwa sababu hiyo sauti nilikuwa naisikia mara kwa mara na ilikuwa inanisumbua kila saa. Sasa nikakubali, nikaenda kwa walokole wa fire kabisa, Nikaanza kusali huko, ndipo mzee akaniletea karatasi ya familia, akasaini na kugonga muhuri, amesema wewe sio mwanangu. Basi ningefanyaje hapo? Nilichukua mto nikaondoka, kwa sababu alipenda niondoke. Nilivyoondoka hapo ndo safari ilianzia hapo. Baadaye alijirudi kidogo, akaniita nyumbani. Nilikuja pale nikawakuta na wajomba, nikawakuta na watu wengine. In short, mzee wangu alikuwa ni mtu wa kuwaoa sana. Nimekuta hadi mama zangu wengine walikuwa pale. Wakaniambia unaweza kurudi nyumbani, unajua nyumbani ni nyumbani. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sikubaliani navyo, kwa sababu unajua unapookoka kikweli kweli lazima ujifunze kusimama kwa upande wa haki sawa sawa na miandiko, sio kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Nakumbuka jibu nilimpatiaga mzee wangu, nimemwambia utabaki kwa babangu kwa sababu umenizaa. Hiyo ni kitu ambacho na nakupenda kwa sababu wewe ni babangu, lakini hutowahi kuchukua na nafasi ya Mungu kwenye maisha yangu, kwa sababu tulikuwa tunapishana kidogo kwenye masuala fulani ambayo ni ya kifamilia. Na kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kukaa kanisani na kanisa lilikuwa limesha kunichukua tayari kama mtoto wa kanisani, niliona bora niendelee hivyo, kwa sababu nikirudi nyumbani saa zingine wanaweza kuwa tena kikwazo cha kunisababisha nisiendelee na kazi. Mjomba akaniambia sawa, unaweza kurudi tu, wewe utaendelea na kwenda kanisani. Nimerudi nyumbani siku mbili siku tatu, kulikuwa na mkesha kanisani, lakini ilikuwa kipindi cha likizo. Nimeenda kwenye mkesha, ghafla wamerudi, wamekuja na gari kunichukua kwenye mkesha, wakaanza kutukana hadi mchungaji. Yani walimtukana mchungaji vibaya mno siku hiyo, familia mzima. Yani waliongea, walitukana, wakanichukua, wakanifunga kamba. Imagine, wamenifunga kamba ni kama mimi ni mhalifu. Wakaniambia nitoke nirudi nyumbani. Sasa walivyonichukua hivyo, nimefika nyumbani nikawaambia hapana, afadhali nikae barabarani jinsi nilivyokuwa, kwa sababu hapo nina uhuru wa kumtumikia Mungu jinsi ninavyotaka. Hapo ndio ilikuwa hivyo. Nakumbuka one day ilikuwa mwaka 2016 kama sidanganye, baba aliumwa. Aliumwa sana kwa sababu alikuwa anateseka na kisukari. Na hicho kisukari kilimpeleka baba mpaka awe na matatizo ya figo. Unajua kisukari huwa kikiwa kimezidi huwa kinasababisha vitu vingi katika mwili kuharibika. Na nimekumbuka nilikuwa kipindi hicho tulikuwa nje, tulikuwa Kenya, Nairobi, tulikuwa na kazi tunafanya huko. Mama akanipigia simu. Aliwahi kwenda kanisani kwa mchungaji mmoja, akaongea na mchungaji huo. Huyo mchungaji akatoa namba akampatia, na mama akanipigia akaniambia baba yako ni mgonjwa. Na alivyokuwa mgonjwa kulikuwa kunahitajika kosti ya shilingi 500,000 kwa ajili ya kumpeleka kwenye matibabu, na walikuwa wamekosa hizo hela. Ilibidi mimi nitume hela. Nilivyotuma hela na kuingia katika maombi, kwanza kumwombea mzee, hatimaye Mungu alimsaidia mzee, mambo mengi karudi sawa na alipona hadi leo. Sasa alivyopona kutoka kwake hospitalini, ndipo mzee alichukuaga hatua ya kunitafuta sasa mwenyewe kwenye simu, kujaribu kuongea na mimi, kunijulia hali niko wapi, kwa sababu nilikuwa nimejikuta hadi nimeoa, lakini babangu alikuwa hahusiki na chochote. Nimejikuta nimekuwa na familia hahusiki na chochote. Naona kuanzia hapo ndo baba alichukua sasa maamuzi ya kunitafuta, kwanza kuongea na mimi, kupata habari za wajukuu wake na kupata habari ya mtoto wake mkwe ambaye niko naye. Yani ilikuwa hivyo. Utofauti upo sasa hivi, angalau wamenielewa na we can talk, manake tunaweza kuongea between father and son, tunaweza tunaongea between brothers and sisters, tunaweza tunaongea sasa hivi, isipokuwa kuna wengine pia wameingia kwenye ulokole, wamefuata njia niliyoichukua. Kwa hapo naweza kusema kuna utofauti mkubwa, tofauti na jinsi ilivyokuwa zamani. Kitu ambacho naweza kuambia watu ambao wanapitia changamoto hili ni kuchukua maamuzi iliyo sahihi kwa sababu ya nafsi zao. Kuna kitu ambacho mimi nimeshawahi kukinoti kwenye maisha yangu ya kuwa ni kweli nimezaliwa na mtu, ila sijaja na yule mtu, nimekuja mwenyewe. Unajua, ili mwanadamu apate kuzaliwa, wanasayansi wanatuambia kuna 23 chromosomes ambayo inatoka kwa mama na 23 chromosomes ambayo inatoka kwa baba, wamechanganya ambayo inakuwa 46 kwa ajili ya kumtoa mtu. Lakini inabidi kuelewa ya kuwa huyo mtu ni kiumbe kilichokuwa kinaishi kabla ya kuja tumboni. Hata kitabu cha Yeremia kimetuambia hivyo.
Ya kuwa Mungu amemwambia Yeremia, mimi nilikufahamu hata kabla ukiwa haujaja tumboni la mama yako, mimi nilikufahamu na nilikuteua kama nabii wa mataifa. So manake kile kiumbe kimeingia tumboni, manake is the procreation of the creation of God. Manake kiumbe cha Mungu kimeumbwa na wanadamu. Umeona? Kimeumbwa na wanadamu kama mwanadamu. Babu anaweza kuwa na dini yake, baba anaweza kuwa na dini yake, na asilimia kubwa dini ya babu zetu ni dini ambazo zimetusaidia kuenda wrong kabisa. Watanisamea kuongea hivyo kwa sababu ipi? Leo hii babu anakuambia twende kanisani, tumsifu Yesu Kristo milele amina, Bwana Yesu asifiwe amina. Lakini unapozaa mtoto unampeleka kwa babu, babu amempa tunguli. Unaona ni vitu viwili haviendani, si ndivyo? Maana tuko kwenye dini yote, babu na yeye ana dini yake. Ndio mimi nimefuata dini ya babu na baba kwa sababu nimetoka katika familia hiyo. Sasa mimi naweza kuambia watu, usilinde maslahi ya familia, linda maslahi ya nafsi yako. Kwa sababu hata mke ambaye umempata leo, ukifa kwenye msiba atatongozwa. Unaona, hatobaki kusubiria wewe tu, umeshakuwa marehemu, atatongozwa. Ukifa baba atalia, lakini katika kulia ataomba kahawa na paja la kuku ambalo limepikwa kwenye msiba. Wewe utaenda mwenyewe baba. So na mimi nitaondoka mwenyewe. So manake sina la kufuata dini ya babu wala ya baba. Mimi nahitaji kusimama kwenye msimamo wangu katika kuokoka, ninavyoelewa maneno na maandiko ya Kristo katika Biblia. Hiyo nafikiri ndo jibu naweza kuwapatia ndugu zangu, ili pia wapige hatua ya kuokoka. Ni kweli watawatenga, ni kweli watawafukuza, ni kweli watawanyima urithi. Si wanaume wakatafute, si ni wanawake wataolewa, watakuwa na nyumba zao. So manake hata urithi nimenyimwa. Ni urithi wa nini baba? Wa shamba. Tunakataa kujenga hata nyumba za kisasa, tuna mbavu za umbwa mpaka leo. Yaani ndo urithi tunaong'ang'ania tusiokoke kwa ajili ya hicho kitu. Ah baba, si vitu ambavyo havieleweki. Yaani nawapatia kitu ambacho mimi niliokoka, baba akanifukuza kwa sababu nimekataa dini yake. Nimeenda mpaka Afrika Kusini, nimesoma mpaka na wazungu, shule ambayo baba hakunilipia, ila kanisa lilinilipia kwa sababu nilikuwa nimejitoa 100% katika wokovu. Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi. Namba 1, tuna changamoto ya uchumi. Unajua kazi ya Mungu pia lazima uwezeshwe na watu, lazima pia watu wengine wakuelewe. Hii ni changamoto ya kwanza. Na changamoto ya pili pia tunaikuta, siwezi kusema nyingi ndani ya makanisa, lakini tunaikuta kipindi, kwa sababu sisi tumeenda kufanya injili ya nyumba kwa nyumba kwanza. Manake kanisa la Baptist linaweza kutupokea sisi, hatuna mpaka. Kanisa la TAG linaweza kutupokea, EAGT, FPCT, kila kanisa, hata KKT inaweza kutupokea. Manake tunafanya jioni semina kanisani, lakini asubuhi tunaenda kuzitafuta nafsi ambazo zimepotea. Hatujali tumeingia kwa Muislamu ama wapi. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura wa 3 mstari wa 9, Mungu akamuuliza Adam, uko wapi? Na Biblia inasema Adam akasema, mimi nimejificha bustanini kwa sababu mimi ni uchi. Na Mungu akamwambia, nani kakujulisha kwa wewe upo uchi? Kuna kitu kimoja ambacho nataka niambie watumishi wa Mungu na wainjilisti. Changamoto tunazipata ni nyingi, lakini tumerudi katika position ambayo Mungu alituweka. Yesu amesema, enendeni katika nchi zote, mataifa yote, mkawahubirie, mkawafunze kuwa wanafunzi wangu. Maana yake sisi tunaaminia kuingia katika nyumba hadi nyumba tutawapata watu wengi. Lakini changamoto kubwa sana, unaweza unaingia kwa mtu, unaingia tu amekwambia mimi ni Muislamu, sishiriki dini yenu. Wewe anakuambia mimi ni Mroma, mimi ni Mkeketi, wewe anakuambia mimi ni mfulani. Sana sana tunawaambia sisi hatujaja kuhubiri dini jamani, sisi tumekuja kuhubiri Kristo. Unaweza kuwa wewe ni MTAG, msalabani hakukuandika TAG baba, msalabani hakukuandika EAGT, hakukuandikwa FPCT wala hakukuandikwa Uislamu, kuliandikwa tu huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Maanake sisi tumekuja kumtangaza huyu mfalme, basi tu tutangaze kazi zake, dini yako ilinde, dini yako baki nayo, lakini ukimkubali Kristo, sisi mambo yetu ni mtu amkiri Kristo, na akija kanisani pia amekuwa mtoto wa Mungu, ameanza kwenda sawasawa na neno la Mungu, na imani ya kuwa neno la Mungu litamshuhudia ukweli uko wapi, na atatufuata pia katika njia yetu. Lakini changamoto ni nyingi, watu wengine wanatukataa, wengine wanaweza kufungua umbwa. Maana yake unaenda kuhubiri tu, amemfungua ule umbwa kali, ule German Shepherd amemfungua kabisa, umbwa amebaki wazi, yani ili msiingie tu. Lakini hatujawahi kukata tamaa, japokuwa changamoto ni nyingi. Mnaenda pia kijijini, saa zingine sehemu za kulala mnalala chini, maji machafu mnakunywa hivyo hivyo. Changamoto ni nyingi, lakini Tunaendelea na kusonga mbele katika kazi hii. Kwa maana hiyo hatuna kanisa, lakini sisi ni watoto ambao tumelelewa sana sana katika kanisa la EAGT. Maana yake dini sisi hatuna. Tunasema sisi tumekulia katika kanisa la EAGT. Maana yake katika kanisa la EAGT tunafahamika kama wainjilisti kabisa, na tunafahamika kama tunafanya hiyo kazi, lakini hatuna mipaka kwa kusaidia kanisa yoyote ile, kwa kufanya kazi kwenye kanisa lolote lile, kwa sababu sisi wote tunakiri jina la nani? La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu ambao tunaowashuhudia, kipindi tunawashuhudia, tuna semina kwenye kanisa maalum ambayo iko katika mtaa ule. Manake tukiwapata watu 10, watu 20, watu 100, tunawaacha katika hilo kanisa, wanabaki kubatizwa hapo na kuendelea kuwa wadau wa kanisa hilo. Manake sisi saa zingine hata namba zetu nafikiri hata watu hawanaga namba zetu za simu. Kwa sababu ipi? Kwa sababu hiyo mimi nimekushuhudia tu, niko katika shamba la Bwana, lakini ukikubali na ukiokoka na kuacha katika kanisa la mahali husika, hiyo sehemu husika, ndo watabaki kukulea wao na kukubatiza wao, ila mimi naamini ya kuwa kazi imefanyika. Sasa nitakachowaomba watu wanaonisikiliza, wasikilizaji wa Redio Uhai, na waomba tu wampe Kristo maisha yao, kwa sababu kukaa bila mpango wa kumtafuta Kristo ni sawasawa na mtu katika Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura wa 6 mstari wa 1 hadi mstari wa 10, Biblia inasema kuna baa nililoliona hapa duniani, ni Mhubiri anaongea, na hilo baa limeelemea wanadamu. Na Mhubiri amesema iweje kama mwanadamu amepewa mali nyingi na Mungu, amepewa ukwasi, amezaa watoto wengi, lakini Mungu hamwezeshi kula katika vitu vyake, lakini mgeni hula. Biblia inasema huyu mtu kama nafsi yake haijashiba mema ya Bwana, huyu mtu ni sawasawa na mtu aliyekuja bure, amerudi bure, kwa sababu jina lake limefinikwa giza. Na Biblia inasema heri mimba iliyobomoka. Unasikiliza baba? Heri mimba iliyobomoka kuliko mtu ana mpango wa kumtafuta Kristo, kuliko mtu ana mpango wa kushibisha nafsi yake mema ya Kristo. Heri mimba iliyobomoka, manake mimba iliyobomoka mtoto hajawahi kuishi, hana mzidi mzee wa miaka 60 ambaye hajawahi okoka, hana mzidi mzee wa miaka 80 ambaye hajawahi okoka. So maana yake yoyote ana mpango wa kumtafuta Kristo ni sawa sawa na mtu anaishi bure duniani ambaye hatoacha alama yoyote na hatowahi kuishi tena katika ulimwengu unaokuja, sawa sawa na kile Biblia imetuahidi katika unabii ulioandikwa. So maana yake na washauri na kuwashawishi na kuwasii kabisa wampatie Kristo maisha yao, watakuwa wamejenga nafsi zao katika ufalme usiobomoka. Mawasiliano yangu ukitaka kunipata vizuri ni kupitia namba za simu na kupitia ukurasa wa FB na kupitia YouTube. Lakini sana sana huwa natumia namba yangu ya simu ni 067 92 69 38 8 mwisho.
Mimi cha kusema na wasikilizaji wanaonisikiliza, nitaka niwaache tu na nyimbo ambayo nimefanya hii mpya, tumetengeneza na mdogo wangu anaitwa Yohana Moshi. Nataka niwaache na hiyo nyimbo tu kwanza muisikilize wasikilizaji. Unaona. Namba yangu ya simu ni 0686 90 16 89. Mwimbo unaitwa Ni Pendo.
Mungu wetu ni pendo, wapendwa tupendane. Mungu wetu ni pendo, ni pendo. Mungu wetu ni pendo, wapendwa tupendane.